Mahakama Kuu ya Makueni imeamuru shughuli za matibabu katika hospitali ya Makindu zirejelee kama kawaida, huku kesi ya mzozo umiliki kati ya wakurugenzi wote wa hospitali ikiondolewa mahakamani ili kusuluhishwa nje ya mahakama. Jaji wa mahakama hiyo Teresia Mutheka pia aliamuru zaidi ya wahudumu wa afya 45 kulipwa mishahara yao mara moja. Steven Nzioka na taarifa zaidi.
Ni kesi iliyowasilishwa mahakamani kama ya dharura na Felix Ngalucha na wenzake 45 ambao ni wafanyikazi wa hospitali ya Makindu Medical Center dhidi ya Purity Mugania na Festus Muli miongoni mwa wahusika wengine. Katika maombi yao kwa mahakama, walalamishi ambao wengi wao ni wahudumu wa afya wakitaka mahakama hiyo kuamuru uchunguzi wa unyanyasaji, vitisho na kuachishwa kazi kiholela kwa baadhi yao, huku wakitaka baraza la wauguzi nchini kufanya uchunguzi wa kina hospitalini humo.
Cannot function because your client has refused to sign anything to do with the bank.
Yes. Yes.
And we have people sitting in court.
My lady.
We have people sitting in court whose salaries have not been paid. So that is what he has said.
My lady.
I don't know what your proposal is.
Yes, it is not true that my client refused to sign salaries, my lady. As at the moment this court delivered and issued the court orders of 22nd of March 2023, my lady, my client had already signed those checks. The checks they are complaining about, my lady, are with regards to this particular period when the court orders were made.
Mgogoro huo ulikuwa umesababisha baadhi ya wataalamu wa upasuaji kuzuiliwa kufanya kazi kwenye hospitali hiyo.
My client should be allowed to work in the hospital in the meantime, as the matter is still ongoing, each in their respective roles.
Okay, that's your proposal. That So your proposal is that other than the first, other than the doctor, all the other people should be allowed to continue working.
Yes, each in their respective roles. Yes.
That's your proposal. The hospital needs to continue being a going concern. That is the first and most important thing. The second thing is parties are in agreement that they wish to go for mediation. And the court can assign a mediator today, and that will be done immediately. You adjourn, you'll get a mediator assigned to you.
Huku taifa likikumbwa na msukosuko wa mgogoro wa madaktari, maafisa wa kliniki na wengineo, mahakama ya Makueni imeipa hospitali hii ya Makindu Medical Center siku 30 kusuluhisha mgogoro wao na operesheni zote kurejea kama kawaida. Steven Nzioka, KTN News, Makueni.
Idara ya mazingira katika serikali.